Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi naona ameamsha hisia za watu.
Walikuwa wanamsubiri sana kwa hamu, anatoa la kwake.
Walikuwa wanamsubiria mno, kwa kila mmoja kwa kweli anadondosha maoni yake, na sisi tukaona why tusikusogezee mwanafamilia wa Together Online. Huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi, umeongea ukweli mtupu. Mzee mzima kutwa kubishana na watoto kama akina Hamisa Mobetto, akina Tanasha Donna Oketch, sijapenda hata kidogo. Huu ni ujinga kwa kweli, amenichosha.
Da, kwamba kutwa anabishana na kina
Lakini sio kwamba Zari labda alikuwa anapambania nafasi ya yeye kuweza kuingia pale, lakini sio kwenye interview zake anasema kwamba Diamond mwenyewe alirudi
Alirudi kwa ajili ya kulea watoto wao wapate malezi.
watoto wake. Kwa manake Zari alikuwa ameshachapa mwendo
Alikuwa amesha move na alikuwa hata hataki mambo hata ya nani, hata ya misaada tena, alikuwa amesha move sasa liwalo na liwe.
ya misaada.
Tajua mimi mwenyewe nitakavyo wa control watoto, nitakavyoongea, kwa sababu kama
Sema ilikuwa inafika sehemu anashindwa.
Yani yeye unajua alikuwa anatupa vidongo endapo kisa kama Diamond mara atoa msaada nini nini, unatoa msaada, unajua watoto naishije, unajua zile vijembe vijembe vitu kama vile. Sasa hayo mambo ndio akasema huyu jamaa ameshinda ku move on, sasa kama amevunga. Sasa mwisho wa siku na Diamond pia naye, yani sio vizuri kiukweli, kwa sababu una watoto, kwa mfano kama Mondi ana watoto wanne, alafu wote wanajikuta mambo kama vile hayako sawa sawa hivi. Kwa hiyo ikabidi aseme sasa cha kufanya hapa inabidi nianze niwarudishe mmoja, nimrudishe kwenye, nirudishe watoto wangu niwe nao karibu, kama ni msaada niwe natoa kama kawaida, kwa sababu pesa ninayo, nashindwa nini kwa wale wanangu. Kwa hiyo ikabidi arudi kule. Sasa watu wanakuambia anashindana na kina Tanasha na kina Hamisa.
Kwa sasa kwamba Mange Kimambi umevuka mipaka, eti anti yake dai kweli
Kavuka kwamba Zari anatembea anaonekana kama vile mtu na shangazi yake.
mtu na shangazi yake. Kwa sasa kwamba ila Mange Kimambi unapenda kumchamba huyu bibi, sijui ashakukosea nini.
So ushachukua labda mshikaji.
Kwa sasa kwamba da wewe ujioni ulivyokomaa dadangu, acha kusema watu waili, we mwenyewe ndo wale wale, nyie ndo vikwazo kwenye mafanikio ya wenzenu.
Okay. Kwamba kwenye mafanikio ya mwenzako, mwenzako anapambana afanikiwe, wewe unakuja unaingiza neno.
Kwamba nyie ndo vikwazo. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi maidia uko na dharau sana. Kwa sasa kwamba hivi kumbe tukinao yupo Tanzania.
Na watu wanajifanya hajui.
Yaani watu wajifanya wajui.
Yaani basi kama alikuwa hajui basi kaingia Insta. Huu muda ndo kaingia akakutana na ile story. Lakini sio kwamba alikuwa unaingia Insta afu hujakutana na Zari the Boss Lady kweli.
Kwa sasa kwamba acha kumchukia huyu dada wa watu, akiwa mzee wewe inakuuma nini? Ulikuwa hautaki awalete watoto kwa baba yake. Watu ugombana na kuachana, na pia wakipatana maisha yanaendelea. Zari ana akili, kaona hawezi kuwatia unyonge watoto wake. Ugomvi ni baba na mama, sio watoto. Wagombane wao, kwamba wakigombana wao ndio kwamba wagomba nao. Okay, hii sasa alivyoiandika jamani. Wameandika wagomba alafu nao, kwamba wagomba nao ndio wapata, ndo wapata nao.
Nao.
Life moving on.
Kwamba watu wanaachana, wanapigana, wanafanya Ugomvi wa usiwaasili watoto.
Kwamba ugomvi wa watoto, ugomvi wa baba na mama, usiwasili watoto.
Watoto wenyewe wanapatia kabisa katika mahusiano haya kati ya baba na mama. Baba na mama waligombana, lakini sisi tuko fresh, tunapatana na mama, tunapatana na baba. Vizuri sana.
Sasa kwamba Mange Kimambi, tambua Zari kafanya kitu ambacho ni haki ya watoto, hawezi kuwatenganisha na babao. So leave her alone jamani.
Mwache.
Sasa kwamba da I say editing inasaidia sana. Huyu leo hii anaweza posti picha mwembamba kama modo na bado watu wakaamini.
Kwamba editing inasaidia. Mtu anaamua kujitungua, anapiga picha mabonge
Mbona picha ile ya mwisho ambayo amekaa kwenye maji pale alionekana ni mnene sana.
mnene kabisa, hata sema watu kwamba kanenepa, kaongezeka shingo ni kwa maana yake, yani yeye kanenepa of course ni mnene, lakini sasa sio kosa.
Hadi tukaanza kuwaletaga wana together.
Kwani ni dhambi kunenepa?
Sio ugonjwa.
Sio ugonjwa, japokuwa ni ugonjwa kunenepa wakati mwingine kusababisha mkomo, kwa sababu unajua mtu kunenepa ni ongezeko wa fat mwilini, mafuta. Kwa hiyo utakufanya mazoezi ili kidogo
Kwani Zari ameshaacha kufanya jimu?
inaonekana sivyo kaacha. Sasa unajua mambo ya lockdown.
Labda ataanza sasa kwa sababu amekuja kwa Simba na mambo ni mengi nini, anaweza kaanza. Na hatujui anakaa lini. Leo ni siku ya 4 ndugu yangu. Tunahesabu sisi.
Alisema hivi.
Haijulikani.
Haijulikani Sisi tunaona tunataka akae.
atakaa muda gani. Akae jumla. Awepo tu yani awepo. Aendelee kula bata Tanzania. Asichoke. Sawa sawa.
Huyu mwingine anasema kwamba ila huyu mama kajaibisha sana. Kumfata kwamba kumfata katoto sawa na mwanae wa kwanza. Alafu yule mtoto wa kiume wa Don, kwamba alafu yule mtoto wa kiume wa Don maana ana chogo kama watoto wa Don. Okay. Anamaanisha kwamba alafu yule mtoto wa kiume ni wa Don maana ana chogo kama watoto
wa kiume wa Don. Kama manake Nillan.
yule mtoto wa kiume maana yake
Kwamba afu kwamba anamfuata mtoto ambaye analingana na mtoto wake, anamfuata kijana ambaye analingana na jamani.
Sasa kijana wake hajafikisha hata miaka 20.
Hata sio 20, 18 tu bado. Ana miaka 17.
Ana miaka 17.
17 katimiza miezi miwili.
Diamond ana miaka 31.
31. Kwa hiyo anazidiana miaka kama 10 na ngapi?
Maana Diamond anamzaa yule mtoto.
Hapana. Anazidia miaka 14 ndugu yangu. Miaka 14 unaweza kuzaa yule mtoto. Miaka 14.
Monde anajitungua.
Monde anamzidi yule kijana miaka 14.
Anamzidi?
Miaka 14.
Sasa miaka 14 Zari anaweza kumzaa?
Aweza kumzaa kwa Lakini si ndio hivyo yani, sio kwamba eti kwamba Monde anaweza kumzaa yule kijana.
hawezi.
14. Mtoto ila kuna wavulana wabishi wengine mimi zaga mtoto nikiwa na miaka 12 mtoto wangu wa kwanza. Ndio hiyo inawezekana.
Unaweza kwamba kelele ya kwanza kwa shangazi yake wewe.
Monde atembea na shangazi yake.
Sasa kwamba hebu acheni kumtia kwamba kumtiatia kwamba kumtia mdomo mama wa watu. Sasa kwamba hebu kuwa na wewe bwana Mange Kimambi, kuwa mtu mzima.
Achana nayo mambo.
Kwa sasa kwamba stop being negative mami, kwamba acha kuwa wewe siku zote ni
wewe kila siku ni unakuwa na mawazo yasiyoendelevu, mawazo hasi yasiyojenga. Shauri hata vitu vingine vizuri. Mtu ambaye sasa tunashukuru sana umeleta, unajua kaanza vizuri, umeleta watoto wetu, tunashukuru sana, si nini nini, lakini wewe.
wewe si mke wa King Bae
Wewe si ni mke wa mtu, mke wa mwanasiasa mkubwa.
King Bae, huyo King Bae kwia. King Bae wa Kigamboni kwa Msukuma au? Dunia simama nishuke nilambe glucose.
Dunia nguvu zimeniishia. Tayari sana.
Kwa sasa kwamba bangi unazovuta sio nzuri kabisa. Kamwili kama ng'ombe inayosumbuliwa na apples. Unajua ugonjwa
Ugonjwa wa ng'ombe?
Ugonjwa wa ng'ombe unakondesha.
Ng'ombe huku hivi mbavu zinaonekana hivi. Pata sana.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba anasemaje, da hatari sana mama wa taifa yuko, kwamba mama wa taifa huko mambo vipi? Anasema kwamba hamkufungiwa intaneti huko. Anasema kwamba upo live. Haya, leta kwamba leta kaifa ya mchimba chumvi. Madale, mbona huyu mdada ndio ila mdada ndio jamani, usije ameandika manini. Sasa kwamba dadangu wa taifa, kumbe bado upo, ulipoteaga hewani sijui kwa nini, mpaka jana ndio tukakuona tena toka kura za Magu zilipomalizwa kuhesabiwa na kutangazwa siku hiyo ulitoka kabisa hewani. Anasema kwamba tuachane na hayo. Anasema kwamba haondoki huyu Zari, harudi huko South Africa, maana media zote YouTube yote ni yeye tu kachafua hali ya hewa. Mpaka najiuliza hivi Swaiba ako Hasima yupo hali gani muda huu? Sasa ndo anaitwa Hasima. Jamani, ako Hasima kwamba sasa Swaiba ako Hasima yuko hali gani muda huu? Lakini ana maana huyu hapa ana maana kwamba Zari the Boss Lady hawezi kurudi South Africa sasa hivi.
South ya.
Kwa sababu kila kitu ni yeye.
Yaani yeye mwenyewe akipita kwenye mtandao akuta ni Zari, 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 boss. Anasema ya hivi ndo napenda mimi.
Kwa anajiuliza Hamisa yupo na hali gani muda huu? Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.